Star TV habari.
Kama ilivyo desturi yake, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya kupitia kwa kamanda wake wa mkoa RFO Malumbo Ngata linaendelea kutoa elimu kwa jamii namna ya kupambana na majanga mbalimbali yanapojitokeza, hasa katika hatua za awali kabla jeshi hilo kufika eneo la tukio. Jana jeshi hilo limetoa elimu katika maeneo mawili ambayo ni kituo kikuu cha mabasi Mbeya na katika ofisi za halmashauri ya jiji la Mbeya.
Kwa wana stendi wote, mnaomiliki vyombo vya moto pamoja na raia abiria tuliopo ndani ya stendi, tunaomba kusogelea hapa karibia chini ya mti na kupaki magari ya Iringa. Jeshi la Zimamoto leo lipo hapa stendi kwa kutoa elimu kwa ajili ya kujikinga na moto. Kwa wana stendi wote, tunaomba kufika eneo hilo.
Wakiwa katika kituo kikuu cha mabasi Mbeya, afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya Koplo Esther Dismas Kinyaga akishirikiana na msaidizi wake Constable Alpha Wilson Isaya wametoa elimu kwa madereva, abiria na wafanyabiashara ambao wapo katika kituo hicho.
Lakini pia ukawaambia hata watoto wetu majumbani kwamba endapo unaona kuna mafuriko, sasa hivi tunaelekea kipindi cha mvua jamani, kwa ukaona labda mtaro umejaa maji huwezi kuvuka, mzuie yule mtoto kwamba usivuke, tafuta mtu mzima akuvushe, ndipo wewe ufanyaje upite.
Kwa hiyo utakuta mtu janga linatokea kweli, kifaa nacho, lakini moto unawaka hapo, mtu ajui ukitumia kile kifaa.
Kando nimezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamepata elimu kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya ambao wanaeleza kufurahishwa na elimu hiyo, huku wakieleza kuwa kuna mambo walikuwa hawayajui lakini kwa sasa wanayajua.
Mimi Isa Mwejara, niko taxi driver miaka mingi sana, toka 1968 niko hapa stendi.
Hongera sana mzee.
Sasa nimefurahi sana kuona elimu tuliyoipata kufuatana na askari wetu, nimefaidika sana kwa sababu mambo mengi nilikuwa sielewi, lakini kwa leo nimeelewa. Hata ukiniamsha asubuhi usiku na mangapi nitajua 114 hii nilikariri, lakini vitu vingine vyote sijawahi kukariri, lakini leo nimejifunza kumbe nyumbani niwe na kitu gani ambacho cha kuweza kunisaidia mimi katika janga la moto.
Kitu gani ambacho mzee umeona ni cha tofauti sana ambacho ulikuwa ukifahamu na leo umekisikia?
Kitu ambacho nimekiona ni tofauti na leo nimekisikia, kwanza yale zile nani za moto, kuna aina kama sijui tano hivi, sijui tano sita, mimi nilikuwa sielewi. Yale kuna sehemu nyingine unaweza kusema uzimie maji, kumbe unataka uzimie mchanga. Tukapewa elimu ya kusema tazameni hata sheli. Ule mchanga mimi nilikuwa naukuta pale nikasema huu mchanga wa nini? Sasa leo nimepata elimu kwamba kumbe huu mchanga kazi yake kuzima moto. Ndio maana kila sheli unakuta huu mchanga.
Mimi naitwa Yahaya Ali Mkwe. Kwa hapa wengi wanatumia jina la Mkwe. Mimi ni dereva taxi muda mrefu hapa, na nimepokea ugeni mkubwa kutoka askari wa zimamoto kuja kutuelimisha. Wamenielimisha zaidi sana kuhusu hii fire extinguisher. Wameniambia ukitaka kuitumia unatoa pini hii, kitu ambacho mimi nilikuwa sifahamu. Unatoa pini hii alafu unabonyeza, unakuwa unaenda pale kwenye tukio la moto, unaangalia moto ule ni wa aina gani, unaanza kuuzima kwa chini, ukipanda nao juu kutumia hii, wakati umeibonyeza kwa nguvu, na poda itatoka. Bahati mbaya au nzuri, mimi sijawahi kushuhudia ni poda ya aina gani, ni ya maji au ni ya unga. Labda siku hiyo, siku ya tukio ndio nitashuhudia. Kwa hiyo nimeelimika juu ya hiyo. Hii ninayo siku nyingi iko kwenye gari, lakini mimi binafsi nilikuwa sijui, nimejifunza leo.
Koplo Esther Dismas Kinyaga ambaye ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya amesema lengo la kufika katika kituo kikuu cha mabasi Mbeya ni kuwakumbusha masuala mbalimbali yanayohusu majanga na namna ya kujiokoa, huku afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya Constable Alpha Wilson Isaya akieleza kuwa elimu hiyo imelenga pia kuwakumbusha kuhusu taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA juu ya uwezekano wa kunyesha kwa mvua za El Nino.
Naitwa Koplo Esther Kinyaga, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Leo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya tumekuja stendi kuu kutoa elimu ya Kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto, hasa katika kipengele cha umuhimu na matumizi sahihi ya namba ya dharura ya zimamoto. Na hii ni kwa sababu tumeona majanga mengi yanatokea, wananchi hawafahamu wapi waende wakatoe taarifa. Unakuta ajali imetokea, mwananchi badala ya kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba ya dharura ambayo ni 114, basi yeye anaanza kuchukua video au kujiselfie na kutuma kwenye grupu za WhatsApp ili aonekane alikuwepo kwenye tukio. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumeona tutoe elimu hii kwa abiria pamoja na madereva ili wajue endapo tukio linatokea wapi watoe taarifa ili waweze kupata msaada.
Kwa majina naitwa Fire Constable Alpha Wilson Isaya, ni afisa habari msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya. Tumeweza kuwafundisha dhidi ya kuwa tayari na mvua hizi za El Nino ambazo tumepata changamoto mbalimbali yanayoweza kutokea dhidi ya majanga ya mvua hizi za El Nino. Kwa hiyo tumetoa elimu hii ili wananchi hasa na wao wa hapa stendi waweze kuwa tayari ili kuwa na umakini wa hizi mvua za El Nino.
Wakiwa katika ofisi za halmashauri ya jiji la Mbeya, maafisa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya ambao ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya Koplo Esther Dismas Kinyaga na Koplo Abdullahi Muonda wamekutana na maafisa wa idara ya mipango miji wa halmashauri ya jiji la Mbeya, maafisa kutoka idara ya afya na idara ya elimu na kuwapa elimu ya jinsi ya kutumia vifaa vya awali vya kuzimia moto, yaani fire extinguisher.
Unazima pale kwenye base of fire. Tunaelewana jamani? Basi endapo utaona moto umetokea, fire extinguisher ipo, matumizi ni hayo hayo. Unachomoa hii pini, baadaye unabeba mtungi wako, waelekeze jinsi ya kubeba.
Kwenye ubebaji wetu mara nyingi tunabebaga hivi, kumbe hii inabeba yake hivi. Hii ya chini hii ni carrying handle. Na unavyobeba hivi, basi hivi ni rahisi kuchukua wewe mpaka kwenye tukio lako. Kwa hiyo ukishabeba hivi, ukishafika pale utaitoa hii safety pin. Kwa hiyo ikiwa hivi, hata ikianguka hapa haiwezi kujipiga kwa sababu na hii pin ya usalama. Hii ni safety pin. Kwa hiyo ukichomoa itakuwa tayari kwa matumizi. Kwa hiyo utaenda paka kwenye lako la tukio, utachomoa delivery hose, utaelekezea chanzo kinachowaka. Tusipige ile miale. Na wakati nazima lazima uangalie uelekeo wa upepo. Maana ukizima ukiuface hivi, ile chemical ukipiga wewe utaivuta, itakuletea madhara. Kwa hiyo unajua vipi kama uelekeo upepo? Ni kutokana na ile moshi, ule moto unavyoelekea. Kwa hiyo utajua ukae against na kile kinachoungua. Tumeelewana hapo nadhani?
Tunakumbuka juzi kuna ajali ilitokea, mtu badala ya kutoa taarifa zimamoto, badala yake anaanza kupiga video, anatuma kwenye grupu, ajali imetokea sasa hivi, ona watu wameumia, watu wamefanya 1 2 3. Sasa ule muda ambao yeye anachukua video, angekuwa ametoa taarifa tungeokoa watu mapema. Na pia tumeshuhudia juzi nyumba inaungua, mtu anachukua kabisa video, jamani, nyumba inaungua inateketea, moto ulianza chini, sasa hivi umepanda juu, hatuna hata ngazi ya kwenda kufanyaje kuzima, wala hatuna namba ya zimamoto. Kwa hiyo tukaona lisije likatukuta kwetu, kwa hiyo tuje tupeane mawili matatu endapo janga limetokea.
Big Star TV habari.